Ya YouTube kwenye ibada hii ambayo inafanyika katika kanisa la Moravian hapa ushirika wa Iyunga. Na katika ibada yetu tunaye mgeni, lakini ni mchungaji wetu anayesoma katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji pale Iteku, ndiye atakayekuletea ujumbe wa siku ya leo. Andaa moyo wako na uwe karibu kusikia. Lakini pia nikutangazie kuwa katika siku hii ya leo kuanzia majira ya jioni saa 10 tutakuwa na mwalimu Mwakatwila katika madhabahu hii ambaye ataendesha semina kwa muda wa wiki nzima. Kuanzia leo jioni saa 10 tutakuunganisha pia katika channel hii. Karibu sana kusikiliza semina hiyo. Tutakuwa na siku 8 kuanzia leo mpaka Jumapili. Lakini katika ibada hii sasa nikukaribishe kwa ajili ya kupokea neno la Mungu kutoka kwa mchungaji Joram Mwaisumbe.
Kila siku, kila saa, ni mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, ni mwaminifu Bwana. Naomba usimame kidogo.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana Yesu. Kila siku Baba, hajawahi shindwa, mwaminifu. Kila siku, kila saa Baba, mwaminifu, mwaminifu. Kila siku Baba, kila saa, kila saa Bwana, mwaminifu.
Kuna watu ni wadhaifu katika miili yao. Unasikia udhaifu katika mwili wako, weka mkono wako mmoja kifuani. Nasikia tu kuna watu wadhaifu katika miili yao, weka mkono wako mmoja kifuani. Funika macho, tuombe. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, litazame sasa kanisa lako na mahali popote pale watoto wako walioamua kuja kwako kwa njia ya YouTube na katika ibada hii. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Umetupa nafasi ya kukusikiliza katika ibada hii. Na hakika wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Unatupenda, unatufadhili, unatushika mkono na kutusaidia. Ninaomba sasa kwa kila mmoja ambaye ni mdhaifu katika mwili wake katika ibada ya leo. E Bwana, ninaomba sasa umguse kwa nguvu zako na kwa mkono wako. Umponye na kuondoa udhaifu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Ondoa udhaifu ulioko ndani yake sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila udhaifu uliokaa ndani yake, kila udhaifu uliokaa ndani yake, huo udhaifu tunauondoa sasa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na huo mwili wake anaosikia hali ya kuchoka, tunaondoa huo uchovu ndani yake katika jina la Yesu. Mungu umpe nguvu sasa kila mmoja aliyeko hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwili huo upokee uponyaji sasa na uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza afya, ninatangaza uponyaji, ninatangaza uzima katikati ya kila mmoja sasa aliyeko mahali hapa katika jina la Yesu. Mungu tukumbuke, na Mungu umkumbuke kila mmoja anayesikia sauti hii, na umkumbuke kila mmoja, e Bwana, ambaye ana haja na wewe katika ibada hii. Umkumbuke kila mmoja na umhudumie kama upendavyo, na umfadhili kwa fadhili zako, na neema yako iwe katikati ya kila mmoja aliyeko hapa katika jina la Yesu, amen. Naomba ukae. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa, lakini kipekee ninamshukuru mchungaji kwa nafasi hii aliyonipa tena ya kusimama kwenye hii madhabahu ili tupate kushirikishana lile neno la Mungu ambalo Mungu amelikusudia siku ya leo. Ifanye siku ya leo kuwa ya baraka, lakini tarajia kukutana na Mungu kwa njia ya neno lake katikati yetu na katika ibada hii, kipekee kabisa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo kinasema tarajia kukutana na mambo makubwa unapoendelea kumwamini Yesu. Tarajia kukutana na mambo makubwa unapoendelea kumwamini Yesu au unapoendelea kumwamini Kristo. Tarajia kukutana na mambo makubwa. Mstari tuliopewa toka katika kiongozi kalenda unatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 43 mpaka ule mstari wa 51. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 43 mpaka mstari wa 51. Maneno yale yanasomeka hivi: Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Narudia tena mstari huu wa 50.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari tulizosoma ni habari za Yesu, na ni habari ambazo unaona Yohana amekwisha kushuhudia habari zake, ya kwamba yule ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na sistahili hata kushika ama kugusa gidamu za kiatu chake. Na unaona sasa katika mistari niliyosoma ni tayari Yesu ameanza harakati za kuwapata wale mitume 12 ambao walikuwa pamoja nao. Sasa Biblia inasema siku ya pili yake alikuwa anataka kwenda Galilaya, ndipo alipokutana na mtu mmoja anaitwa Filipo, na Yesu akamwambia nifuate. Wakati Filipo anamfuata Yesu, anakutana na mtu mwingine anaitwa Nathanaeli. Sasa Nathanaeli ni mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Na katika habari tunazozisoma au tulizoziona, ndipo unakutana na kichwa cha somo ambacho nimetoka kukueleza, kinasema tarajia kukutana na mambo makubwa unapoendelea kumwamini Yesu. Sasa mstari muhimu sana ambao nimeurudia ni ule mstari wa 50 unaosema Yesu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Nataka siku ya leo katika ibada hii niweze kuzungumza mambo machache ambayo ni muhimu sana katika imani ya Mkristo. Watu wengi sana ambao ni Wakristo ni wepesi sana kuridhika kwa kile kitu wanachokiamini. Ni wepesi sana kuridhika pale watakapokuwa wamepata mafanikio au wameona vitu fulani katika maisha yao ambavyo vinaweza vikaonekana ni vizuri. Mwanadamu ni mwepesi sana kuridhika kwa kile anachokipata. Sasa katika hii mistari unaona huu mstari wa 50 unaonyesha msisitizo juu ya Nathanaeli ambaye baada ya kusikia habari za Yesu toka kwa Filipo, anapoenda anakutana na Yesu. Kuna neno ambalo linatoka katika kinywa cha Yesu. Yesu anamwambia Nathanaeli, anasema, nimemtazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Ndipo Nathanaeli anamuuliza Yesu, anasema, umepataje kunitambua? Anasema, si hivyo tu, nilikuona hata ukiwa umekaa chini ya mtini, nilikuona. Sasa unaona hapa tayari huyu Nathanaeli anajenga imani ndani ya moyo wake, na moja kwa moja anakiri kwa kinywa chake na kutamka ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Anasema, akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Sasa mstari wa 50 unatupa kujua kitu ambacho kinagusa maisha yetu ya kila siku kama Wakristo. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue, Mkristo yoyote yule au wewe unayemwamini Yesu, nataka nikusemeshe jambo moja la kwanza la muhimu sana, kwamba hicho ulichokiona ni kidogo ni kidogo kuliko kile ambacho Mungu amekusudia kukiachilia kwako. Wakristo wengi Mungu amewatendea mengi, mengine unaweza ukayaona ni makubwa, lakini nataka nikwambie kwamba kile ambacho wewe unaamini ndicho ambacho Mungu amekutendea ni kidogo kuliko kile ambacho Mungu anataka kukiachilia kwako. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukiendelea kukifanya katika maisha yako ni lazima uendelee kumwamini Kristo. Maana yake usichoke katika kumwamini Kristo. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiweke katika fikra zako, usirizike na kile kitu ambacho umekipata toka kwa Kristo. Usirizike na mafanikio ulionayo yaliyo ndani ya Kristo. Usirizike unapokuwa unaona mambo mazuri yapo kwako, usirizike. Kwa nini? Kwa sababu yale unayoyaona ni kidogo tu, ni sehemu ya vitu vidogo ambavyo Mungu amekupa. Lakini kitakachokusaidia kuendelea kupata vitu vingi toka kwa Mungu ni wewe kuendelea kumwamini Kristo. Sasa unaona katika mistari niliyosoma inamuonyesha Nathanaeli jinsi alivyokuwa ameridhika kutokana na namna Kristo alivyokuwa ameona vitu vichache kwenye maisha yake ambavyo ameamua kuviona, lakini ameamua kuvionyesha waziwazi na kumwambia, nilichokiona ni hiki, nilichokiona ni wewe ni Mwisraeli kweli kweli, lakini kitu kingine nilichokiona ni kwamba nilikuona ukiwa umekaa chini ya mtini. Sasa wakati Yesu anazungumza naye maneno kama haya, tayari huyu Nathanaeli anamwamini Kristo. Kwanza anajenga imani, lakini ufahamu wake unaishia pale pale kuamini kile tu alichokisikia toka kwa Yesu na kile alichokiona toka kwa Yesu. Ndipo Yesu anamwambia, anasema, unaamini tu kwa sababu nimekueleza kwamba na nimekuambia ya kwamba nilikuona tangu ulipokuwa umekaa chini ya mtini. Anasema ndicho hicho ambacho wewe unaamini. Lakini baadaye anamwambia, anasema, amini nakwambia utayaona mambo makubwa kuliko haya. Maana yake Yesu anatazama moyo wa Nathanaeli, anaona kile kilichopo ndani ya moyo wake. Tayari Nathanaeli kwa sababu amekipata, anaona amejiwekea mipaka juu ya vitu vilivyoko mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo Mungu ameyakusudia kuyaachilia mbele yake ni makubwa kuliko yale anayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, yale aliyoyakusudia Mungu juu yako ni makubwa kuliko yale uliyoyapata. Rudia tena, mwambie yale aliyoyakusudia Mungu ndani yako ni makubwa kuliko yale uliyoyapata. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu utakutana na watu ni wepesi sana wa kuridhika. Unaweza ukakutana na mtu ambaye amejenga nyumba. Ombi lake kwa Mungu alikuwa anataka tu Mungu ampe nyumba, lakini akajenga nyumba, alafu kwa sababu tu ya ile nyumba anayoitazama anaweza akaishia kiwango chake kikawa kimeishia pale pale. Yaani ni kama mtu ambaye hajui kabisa ya kwamba vile vitu ambavyo Mungu amevikusudia ndani yake ni vitu vikubwa kuliko kile alichokipata na kile alichokiona. Ninazungumza na mtu ambaye anafanya biashara, lakini ameridhika na ile biashara anayoifanya, kana kwamba ile biashara ndio ni kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia ndani yake. Kwa nini Yesu alikuwa anazungumza na Nathanaeli mambo kama haya? Maana yake alikuwa anamtazama Nathanaeli ni kama mtu ambaye ameridhika na kiwango alichonacho. Ni kama mtu ambaye ameridhika na namna anavyofikiri kwake. Kwa sababu namna ambavyo Mungu anataka ufikiri, inawezekana kabisa kiwango chako cha namna unavyofikiri wewe unaona umefika mwisho, lakini kuna namna Mungu anataka ufikiri zaidi ya namna unavyofikiri. Ninazungumza na mtu ambaye ni mwimbaji, anaweza akawa anaimba, Ni kweli kabisa, ukiimba kuna watu wengine wanaguswa na namna unavyosikia toka kwako. Lakini kitu ambacho nataka nikusemeshe leo ni kwamba ni lazima ujue kile kiwango ulichonacho au namna ambavyo unaimba au namna ambavyo unaonekana tofauti kabisa na Mungu alivyokusudia. Kuna kiwango kikubwa Mungu amekikusudia, lakini shida tulionayo ni kwamba tunaridhika na kile kiwango tulichonacho. Tunaridhika na yale tulionayo na tunaridhika na yale tuliyoyapata. Na huu ni udhaifu mkubwa ulioko katikati yetu, ambao Mungu asingependa auone udhaifu wa namna hiyo katika maisha yetu. Kwa sababu kosa kubwa wanadamu wanaolifanya ni kuridhika. Lakini Mungu anachomaanisha, kila kitu anachokupatia kama mtoto wake, maana yake anataka kile kitu kikupe hamasa na kiendelee kukupa nia na kukupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele na kutafuta vitu vikubwa zaidi ili uweze kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama ni mfanyabiashara, hatutegemei kukuona umekuwa ni mfanyabiashara mdogo kila siku. Maana yake ile biashara, kile kitu unachokipata, ile faida unayoipata, hatutegemei kuona unaridhika na ile faida unayoipata. Maana yake tarajia kuona kwamba kitendo cha wewe kuendelea kumwamini Yesu, kwa sababu kumbuka hii sauti ambayo Nathanaeli alikuwa ameisikia, aliisikia toka kwa Filipo. Na aliposikia Filipo anazungumza na Nathanaeli habari za Yesu, lakini utaona kitu kilichokuwepo kwa Nathanaeli. Nathanaeli anamuuliza Filipo, anamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Sasa unaweza ukaona hili ni swali ambalo kila mtu angeweza kujiuliza ndani ya moyo wake. Maana yake kwa tafsiri ya kawaida alikuwa hafikirii ya kwamba kutoka kwa Yesu anaweza akapata kitu. Na ndivyo ambavyo Wakristo wengi walivyo. Kwa sababu inawezekana kabisa namna ambavyo watu wengi wanaweza wakawa wameamua kukushauri au kukugusa kwa namna moja ama nyingine, lakini wanaamua kukugusa, wanaamua kukushauri, wanaamua kukuvuta kwa Yesu. Inawezekana kabisa unakuja kwa Yesu, lakini bado huamini ya kwamba unaweza kukutana na kitu kipya kutoka kwa Yesu. Ninazungumza na watu ambao wanaweza wakawa wanatazama maisha ya kawaida wanayoweza kuyaona na vitu walivyonavyo, wakawa wanaona ni kama vile hana kitu cha ziada cha kuendelea kutafuta tena kitu kingine. Kwa sababu unapomtazama Nathanaeli unajaribu kupata picha ya tabia alionayo na unajaribu kuhusianisha pia na tabia tulizonazo watu wengi ambao tuko ndani ya Kristo. Unajaribu kuangalia ni kama mtu ambaye anaona kile kiwango cha maisha aliyonayo na ya kwamba inawezekana kabisa katika maisha yake amepata mema, lakini haoni kabisa ya kwamba ataendelea kupata mema mengine. Ninazungumza na watu ambao wametanguliza kitu cha dharau ndani ya mioyo yao. Kwa sababu ninapokuwa na utazama moyo wa Nathanaeli, ninaona ni kama vile mtu ambaye ametanguliza dharau ndani ya moyo wake. Ametanguliza kwanza kudharau. Ndio maana unaona anapoambiwa na Filipo, huyu Filipo anapomwambia njoo uone, huyu Nathanaeli anakuwa ni mtu mwenye maswali mengi sana. Na unaona katika ule mstari wa 46 anasema laweza neno jema kutoka Nazareti. Sasa Nazareti ndiko ambako alizaliwa Yesu. Maana yake kwa lugha nyepesi, unapoutazama mstari huu ni sawasawa na mtu anayejaribu kusema, anasema laweza neno jema kutoka kwa Yesu. Ndivyo alivyokuwa akifikiri huyu Nathanaeli. Anasema laweza neno jema kutoka kwa Yesu. Sasa anapokutana na Yesu, kitu cha kwanza anachokutana nacho, anakutana na neno linalogusa maisha yake. Maana yake anagundua ya kwamba yule anayekutana naye anajua zaidi kuliko vile ambavyo alifikiri yeye angeweza kusikia toka kwake. Kwa sababu kama aliweza kumuona hata tangu akiwa amekaa chini ya mtu, na hata kabla Filipo hajazungumza naye aliweza kumuona.
Sasa ndipo anapokutana na Yesu, anasikia toka kwake, ndani yake anajenga imani mpya. Lakini Yesu hataki aishie kuona kile tu ambacho huyu Nathanaeli amekiona. Maana yake anataka aone zaidi. Ndipo unaona huu mstari wa 50 anasema utaona mambo makubwa kuliko haya. Nataka nikuambie yale uliyoyapata katika kuamini kwako yanahitaji kukujengea imani mpya ya kuendelea kumwamini Yesu na kupata mambo makubwa kutoka kwake. Umeyapata mambo mengi katika maisha yako, katika imani yako kila siku, na umeendelea kumwomba Mungu na umeendelea kusogea madhabahuni kwa Mungu. Lakini haimaanishi kwamba yale uliyoyapata, haimaanishi kwamba yale uliyoyapata ya kufanya ukaridhika usiendelee kutafuta uso wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anazungumza na Nathanaeli, alikuwa anampa msisitizo ya kwamba ni kweli kabisa umekutana na haya ambayo nimeachilia kwako, nimekuonyesha, mengine nimekupa, lakini hayakufanyi hayo wewe uwe mtu wa kuridhika na yale uliyoyaona, lakini yawe ni chachu ya kuendelea kukuhamasisha, kuendelea kutafuta uso wa Mungu na kuendelea kumwamini Kristo, ili ukutane na vitu vikubwa ambavyo Mungu ameviachilia toka kwako. Kwa hiyo ndio maana nimesema jambo la kwanza, wewe unayemwamini Kristo, kile unachokiona ni kidogo na mambo ambayo Mungu ameamua kuyaachilia kwako ni makubwa. Jambo la pili, unachokitaka kwa Mungu, unachotaka au unachokitaka kwa Mungu, endelea kumfuatilia Yesu na kumwamini. Endelea kumfuatilia Yesu na kumwamini, maana yeye ndiye jibu lako na atakupa kila kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Kwa lugha nyepesi, huyu Nathanaeli alipokuwa anazungumza na Yesu na Yesu alipokuwa amemwambia utaona mambo makubwa kuliko haya, maana yake alikuwa anampa ujumbe. Alikuwa anamwambia kwa sababu kuna mambo bado unayahitaji, haimaanishi ya kwamba yale niliyoyaachilia ndani yako ndio mwisho, yako makubwa. Na kwa sababu unatarajia kupata makubwa toka kwangu, maana yake unachotakiwa kukifanya, endelea kunifuatilia, endelea kunifuatilia na kuniamini. Utakapoendelea kunifuatilia na kuniamini, utakutana na mambo makubwa. Ndio maana ule mstari wa 51 unasema, akamwambia, amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mtakapoendelea kunifuata na kuniamini, mtaona mbingu zimefunguka. Maana yake kuna mambo mtakutana nayo mbele ya safari. Ndio maana nasema tarajia kukutana na mambo makubwa, kwa sababu inawezekana kabisa mambo uliyokutana nayo mengine yamekukatisha tamaa. Lakini nataka kusema katika safari yako, maadamu unamwamini Kristo, tarajia kukutana na mambo makubwa, maadamu tu unaendelea kumwamini Kristo. Kwa hiyo ujumbe unaotoka kwa Yesu, maana yake kiwango chako cha kumwamini Kristo kisiishie pale pale. Maana yake ni lazima uongeze kiwango cha kumwamini Kristo. Kwa hiyo yale uliyoyapata, maana yake ni chachu ya kuongeza imani ili uweze kumwamini Kristo kwa ukubwa unaostahili, ili ukutane na mambo makubwa. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anamwambia Nathanaeli, anasema utakutana na mambo makubwa, maana yake alikuwa anamwambia endelea kunifuata. Usiishie tu kunifuata, endelea pia kuniamini, kwa sababu hicho ulichokiona ni kwa sababu kimejengwa na imani iliyoko ndani yako. Lakini kilipojengwa na imani iliyoko ndani yako hakijaishia hapo. Endelea tu kunifuata na kuniamini, ndipo utakapopata na utakapoyaona yale mambo makubwa ambayo nimeyakusudia kuyaachilia ndani yako.
Na jambo la tatu ambalo nataka nikusemeshe ni hili: usishangae unapoona mambo makubwa au unapokutana na mambo makubwa. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu Nathanaeli alishangaa, alistaajabu alipokuwa ameambiwa na Yesu yale ambayo Yesu ameyaona kwake, alishangaa. Kwa mtu yeyote yule anayekaa ndani ya Kristo, zinapokuja baraka za Mungu ndani yake, maana yake ni lazima ajue hivyo vitu vyote vipo nyumbani mwa Bwana, na hivyo vitu vyote ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Na maadamu umeamua kumwamini Kristo na Kristo amekaa ndani yako na unaendelea kumfuatilia Kristo kwa kutumia jitihada zako zote katika maisha yako, unapokutana na mambo makubwa kwako, maana yake usishangae, ona ni jambo ambalo Mungu amekusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ona ni sehemu ya maisha yako. Huyu Nathanaeli alishangaa, lakini Yesu anamwambia utayaona mambo makubwa zaidi. Unaposhangaa, maana yake pia chukua hatua ya kuamini zaidi. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu watu wengi waliporidhika na kile walichokipata, viwango viliendelea kubaki pale pale. Aina yao ya maisha wanayoishi yaliendelea kubaki pale pale. Lakini Mungu aliyoyakusudia kwako ni makubwa kuliko yale uliyoyapata. Na anataka ujue kwamba yale ambayo ni makubwa Mungu ameyakusudia kwa ajili yako na kwa kila mmoja. Lakini anataka uendelee kumwamini na kumfuatilia. Sasa swali ambalo tunaweza tukawa tunajiuliza kama Wakristo katika maisha yetu, kwa sababu hawa watu ambao Yesu alikuwa anakutana nao, alikutana na Filipo anamwambia nifuate, na Filipo anakutana na Nathanaeli anamwambia nifuate. Sasa unakuta kuna siri katika kumfuata Kristo, lakini katika kumfuata Kristo haimaanishi ya kwamba utakapokutana na Kristo basi tu ukaishia pale pale. Unamfuata Kristo ni lazima uchukue na hatua mpya ya kuendelea kumwamini. Unapoendelea kumwamini Kristo na kujenga imani kwake, atakupa vitu, lakini usirizike na vitu ambavyo umevipata. Watu wengi sana waliorizika na vitu ambavyo Kristo amewapatia waliendelea kubaki pale pale, hawakuchukua hatua mpya. Sasa fikiri, huu ni mwaka wa majilio kwako, mwaka 2024. Kuna watu Mungu amewabariki katika mwaka uliopita, lakini viwango vyao vya baraka wanaweza wakawa wanaridhika tu na viwango vile vile. Na kama alikuwa anafanya biashara akaridhika na biashara, kama anafanya huduma akaridhika na huduma alionayo. Lakini nataka ujue jambo hili kwamba mambo aliyoyakusudia Mungu ni makubwa kuliko yale uliyoyapata. Itategemeana tu na kiwango chako cha wewe unavyoendelea kumwamini Mungu. Itategemeana tu na kiwango cha yale uliyoyapata, kwa sababu Mungu anapokupa kitu hamaanishi ya kwamba ukaridhika na kile kitu alichokupa. Anachokitaka kile kitu alichokupa kikawa sehemu tu ya kukusaidia kuendelea kuutafuta ufalme wake na uso wake. Kwa hiyo katika maisha yetu haijalishi ya kwamba tumepata mambo gani, lakini tusiridhike na yale tuliyoyapata. Zaidi ya yote tuendelee kumwamini Kristo na kukaa mbele za Mungu, na Mungu ataendelea kuachilia mambo makubwa kwetu. Na hata atakapoachilia mambo makubwa kwetu, tusishangae yale ambayo ameachilia kwetu. Tujue ya kwamba ni sehemu ya kila kitu ambacho Mungu ametuandalia, lakini tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, ili aendelee kutuinua kutokana na nafasi ambazo Mungu ametupa. Naomba tusimame. Natazama, naona tu kuna mtu ameridhika tu na kile kitu ambacho Mungu alimpa na hajajenga kiu ya kutafuta uso wa Mungu kwa upya ndani yake, kuona kwamba yale aliyoyapata ni sehemu ya kuvuka na kuchukua hatua. Unastahili kusogea mbele za Mungu kwa toba na kumwambia Mungu, Niliridhika na hali nilionayo. Usiridhike na hali ulionayo. Usiridhike na hali ulionayo. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba niliposhindwa kukuamini wewe vizuri. Nathanaeli hakujenga imani kwako. Ndio maana alimuuliza Filipo akasema, laweza jambo jema kutoka Nazareti? Na hiyo ni ishara ya kutokuamini kwake, maana hakuamini ya kwamba Yesu unaweza kufanya mambo makubwa kwake. Lakini yale aliyokutana nayo alipochukua hatua na kumfuata Kristo aliko, yalimfanya akaamini. Ee Yesu, inawezekana kabisa sikukuamini wewe vizuri. Nilipoambiwa habari zako, niliweka na swali ndani yangu. Je, ni kweli Mungu anaweza kufanya na hiki kwangu? Na niliposogea kwako, hakika ukajifunua kwangu, ukaachilia vitu vipya ndani yangu, na mengine nikayaona kwa macho yangu, na mengine sikuyaona. Lakini kiwango changu cha imani kikabaki pale pale kupitia yale niliyoyaona. Na wewe Mungu haukutaka nikaishia pale pale, maana unataka nisonge mbele katika imani. Ndio maana ukamwambia Nathanaeli, utakayoyaona ni makubwa kuliko haya uliyoyaona. E Bwana, kiwango cha imani kilichoko ndani yangu kimenifanya nione mambo madogo ambayo nimeridhika nayo, lakini liko neno kwako ya kwamba yale uliyoyakusudia ni makubwa kuliko yale niliyoyaona. Bwana Yesu, naomba unisamehe katika damu ya Yesu. Naomba unisamehe katika kuamini kwangu. Naomba unisamehe katika kuamini kwangu. Naomba unisamehe katika kuamini kwangu. Funika macho. Mungu, naomba utusamehe katika kuamini kwetu. Utusamehe katika kuamini kwetu, e Bwana. Utusamehe katika kuamini kwetu. E Yesu, naomba utusamehe katika kuamini kwetu. Utusamehe, e Bwana, katika kuamini kwetu. Tumeridhika na mahali tulipo. Naomba utusamehe katika kuamini kwetu. Utusamehe katika kuamini kwetu, e Bwana. Yale tuliyoyaona ni sehemu tu, na yale tuliyoyapata ni sehemu tu. Lakini tazama, tumelalamika. Kilichomfanya Nathanaeli akakutana na jambo jema kwa sababu alichukua hatua. Karabashaka.
Maswali ndani ya moyo wake, akasema hivi, ni kweli Mungu unaweza ukanikumbuka? Hivi ni kweli Mungu unaweza ukafanya jambo ndani yangu? Hivi ni kweli Mungu unaweza ukanisaidia kuvuka hapa? Hivi ni kweli Mungu naweza nikaona njia? Ndivyo ambavyo kuna mtu amejiuliza swali la namna hiyo, akitazama aina ya maisha aliyonayo amejiuliza maswali, akitazama mifumo alionayo amejiuliza maswali. Lakini asante Bwana Yesu kwa sababu una majibu tena leo ya kwamba kila kitu kinapatikana kwako, lakini unataka kuona mtu ambaye anaendelea kukuamini wewe na kukufuata. Unataka kumwona mtu anaendelea kukuamini wewe na kukufuata katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kweli tumeanza mwaka huu, e Mungu aliye hai, lakini kumbuka imani zetu, kumbuka imani zetu, kumbuka imani zetu, kumbuka imani zetu katika jina la Yesu. Kumbuka imani zetu, kumbuka imani, kumbuka imani, kumbuka imani tulizo nazo hazijafikia kiwango cha imani ambazo Bwana unataka katika jina la Yesu. Tumefanana na Nathanaeli ambaye hakuamini vizuri, na Mungu ulipotaka kuangalia uliangalia kiwango cha kuamini kwake, ukataka kumwongezea kiwango cha kuamini kwake, ukamwambia yale uliyoyaona ni madogo kuliko yale ambayo umeyakusudia ndani yake. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni kweli kabisa umetupa vitu katika maisha yetu, lakini viwango vyetu vya kuamini viko pale pale. Karabasaka rapakorobosiki risanda rabasa karabasa rasatarabashia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama kiwango chetu cha imani kilichobaki pale pale, na wewe unataka kuinua imani zetu, unataka kuinua imani zetu. Unataka kuinua imani zetu. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala milele. Wewe ni Bwana, ni Bwana. Imba pamoja. Mfalme, unatawala, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unatawala, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe unatawala, unatawala. Unisikilize, Unaona kiwango chako cha imani kiko pale pale. Kuna vitu Mungu amekupa na inawezekana kabisa unafanya biashara au kuna kitu unafanya, lakini unaona bado kiwango chako cha imani ya kumwamini Mungu ni kama kiko pale pale. Kama uko hapa, pita mbele, pita mbele. Unaona kuna vitu ni kweli kabisa Mungu amekupa, lakini namna unavyomwamini Mungu unaona kiwango chako kiko pale pale. Uko hapa, pita mbele, nataka kuomba na wewe. Tuendelee kuimba wimbo.
Mfalme, mimi ni Bwana mfalme wetu, unatawala yote. Wewe ni Bwana mfalme, unatawala milele yote. Wewe ni Bwana, wewe mfalme, unatawala Bwana milele yote. Wewe ni Bwana, wewe Bwana, mfalme wetu Bwana, unatawala milele yote. Wewe ni Bwana, wewe mfalme ulimwengu wote, unatawala.
Unisikilize kwa makini. Siku zote Mungu anapokupa kitu, anataka na imani yako pia iongezeke. Kwa hiyo ukiona kuna vitu Mungu anakupa, unaona vinaongezeka, lakini imani yako, namna unavyomwamini Mungu iko pale pale. Lazima ujifunze kusogea mbele za Mungu, urudi tena kumwomba Mungu toba, lakini mwambie Mungu akusaidie imani yako iongezeke, kwa sababu imani ni kitu kikubwa sana. Kinachofanya mabadiliko ndani yako ni imani. Kwa hiyo unaweza kukuta kama imani yako iko pale pale, maana yake utaendelea kubaki kwenye kiwango kile kile. Imani ndio inayoamua kiwango na aina ya maisha unayotakiwa kuishi. Nyanyua mkono wako mmoja juu, tuwaombee hawa ndugu zetu ambao wako hapa. Unisaidie kufuatisha maneno haya kwa niaba yao. Sema: Bwana Yesu, tunaomba toba katika shida yote ile iliyotokea katika imani zao, maana hata Bwana ulipoachilia vitu ndani yao na ukawapa vitu ndani yao, bado imani yao iko pale pale. Bwana Yesu, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba wakumbuke tena katika hii madhabahu, katika jina la Yesu. Huisha imani zao, inua imani zao kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, unapowapa vitu na imani zao zikue katika jina la Yesu, maana imani ndiyo inayoamua kiwango cha maisha tunachotakiwa kuishi na wanayotakiwa kuishi. E Bwana, tazama aina ya maisha na viwango walivyo navyo vimebaki pale pale kwa sababu ya aina ya imani walio nayo. Nasi tunaomba uachilie imani mpya na uongeze imani yao ili waendelee kukuamini wewe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba, endelea kuomba, paza sauti yako, endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba kwa ajili yao, endelea tu kuomba kwa ajili yao,
Kila kitu kwao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
endelea tu kuomba kwa ajili yao,
Unayo nafasi ya Bwana ya uponyaji katikati ya watu hapa.
endelea tu kuomba kwa ajili yao katika jina la Yesu,
Naomba neema yako iwafunike na nguvu yako iwafunike na wingu lako kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu. Kila shida yote ile ya kiimani iliyoko ndani yako, Bwana Yesu, tunaomba toba kwa ajili yako, naomba toba kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Ile nguvu kati ya kuamini kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu achilia nguvu yako, Mungu achilia Mungu achilia wingu lako, Mungu achilia mabadiliko ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, kila vifungo na kila roho nyepesi, roho ya kukatisha tamaa, roho ya kutorudisha nyuma, roho ya kutokuamini, roho ya kutokuiamini imani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tazama kiwango na aina ya maisha. E Bwana, sio kiwango ambacho Bwana umekusudia, lakini ni kwa sababu tu ya imani yake ilivyo. Katika jina la Yesu, achilia imani mpya tena ndani yake, katika Roho Mtakatifu na katika nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu Mungu fanya mageuzi ndani yao, fanya mageuzi ndani yao, fanya mapinduzi mapya ndani yao, fanya mabadiliko ndani yao, huisha nafsi zao, huisha imani zao, rudisha kuamini kwao, huisha kutenda kwao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
achilia nguvu zako sasa ndani yake, kwa jina la Yesu. Achilia imani mpya, imani mpya tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia nguvu mpya katika imani kwa damu ya Yesu, ili umuinue na utembee pamoja naye.
Wingu lako Bwana, wingu lako Bwana, wingu lako Bwana, wingu lako Bwana, na nguvu yako katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Achilia nguvu mpya tena ya kiimani kwa jina la Yesu. Achilia nguvu mpya tena ya kiimani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Achilia nguvu mpya tena ya kiimani. Huisha imani yako kwa damu ya Yesu.
Nguvu yako Bwana ipate kutembea na wingu lako Bwana lipate kutembea uwezo wa kwao kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Huisha imani yako, huisha imani yako. Kila kizuizi cha kiimani tunaondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi cha kiimani tunaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achilia imani mpya tena
Nguvu yako Bwana, uwezo wako Bwana, wingu lako Bwana, moto wako Bwana, uwako sasa, imarisha imani zao
katika jina la Yesu. Yes, tunaachilia nguvu mpya tena, nguvu mpya tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu,
Huisha imani yako sasa kwa damu ya Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu. Kutembea kwake, kufikiri kwake, kuvuka kwake, kuisha katika imani na kuweka imani katika jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naachilia imani zao, naachilia nguvu
Inua imani yako tena kwa damu ya Yesu.
waimbe tena Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Amen. Funika macho nimshukuru Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kutuhudumia kwa neno lako. Umesema nasi, nasi tumesikia. Inua imani zetu, tupiganie katika kila vita ya imani. Zaidi ya yote uonekane katika Katika maisha yetu, ukituvusha na kutusaidia kwenye kila jambo, katika jina la Yesu, amen.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Ongeza makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ameachilia neno lake kwa ajili yako kwa siku ya leo. Na hebu jaribu kusimama katika kile unachokiona Mungu akifanya kitu, ujenge moyo wako kuwa na imani ya kumwamini zaidi, ili Mungu aendelee kujifunua katika yale mapya na mengine zaidi. Lakini natamani tuombe pia kwa ajili ya watu. Ni mwezi wa kwanza na tunajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana, lakini pia tunahitaji tumuite Mungu kwa ajili ya kazi zetu. Kuna watu mitaji bado inahangaika, unapambana kila mwaka, unajipangia kwamba mwaka huu nitafika mahali fulani, lakini unashangaa ghafla bado uko pale pale. Sawa na lile neno la imani kwamba kila mwaka Mungu amekufanyia vitu na unaviona, lakini kiwango chako cha kumwamini kiko pale pale. Unatamani kuona baraka za Mungu kwa mwaka huu. Umemwomba mtaji Mungu, umemwomba mtaji Mungu, lakini uko pale pale. Mtaji wako hauongezeki. Na unatamani ufanye vitu vikubwa mwaka huu. Umejibidisha kwa jitihada yako, lakini mtaji uko pale pale. Bado uchumi unakusumbua, huna msingi wa mtaji. Hebu simama tuombe kwa ajili yako. Kimbia haraka, njoo madhabahuni. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, unayeweza. Ima wewe Yesu, nyosha mkono wako. Ni Mungu wetu, Baba, Baba, ima wewe Yesu, Baba, Baba, Yesu, Baba, Baba, unaweza. Naomba nisikilize. Katika kuimba iko nguvu ya Mungu inatembea. Mimina moyo wako kwa Yesu. Yatafakari maneno haya kwamba Mungu unaweza. Ukiachilia moyo wako kwa Bwana kwamba Mungu anaweza, hata kabla hujaombewa wengine watapokea. Kiwango chako cha kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya hata hili. Hebu ondoa ule moyo wa tashwishi kwamba Mungu hawezi kukuvusha katika jambo hili. Tunatamani kuona tunakuwa na wafanyabiashara wakubwa. Tumechoka kuona mnazunguka hapa hapa. Tunahitaji hatua yako iongezeke. Mungu anakusudia, ameweka package kubwa kwa ajili ya maisha yako mwaka huu. Ni wewe namna unavyomwamini. Kwa tunapoimba, hebu mimina moyo wako kwa Bwana kwamba Mungu ukishuka hili jambo linavuka.
Katika jina la Yesu. Wewe ndiwe kivuko cha watu hawa. Hata kama wako ng'ambo ya mto na mto una maji yanafurika mengi, wanaona namna ya kuvuka haiwezekani, wewe ni kivuko chao. Hata kama mawimbi ni makubwa kiasi gani, hata kama mawimbi na dhoruba inatisha, wewe ulitembea juu ya bahari kuwavusha watoto wako. Wewe ndiwe uliyefanya njia katikati ya bahari ya Shamu, ukaifanya nchi kavu, ukayasimamisha maji kama kuta. Wewe ndiwe uliyetenda kwa Eliya, una nafasi ya kutenda na kwa mama. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza katika jina la Yesu. Baba, ninaomba shuka na nguvu ya kwako, shuka na wingu lako, shuka na moto wako, shuka na uwezo wako, achilia kivuko juu ya watu hawa. Wamekwama miaka mingi, wamezunguka katika mlima huu, yatosha sasa, yatosha. Wanahitaji kusonga mbele kiuchumi, kibiashara na kimifumo ya mitaji yao katika jina la Yesu. Mungu, ninakuomba siku ya leo iwe siku ya ajabu kwa huyu baba, kwa huyu mama, kwa huyu kijana aliyesimama madhabahuni pako. Ondoa lile giza lililokamata malango ya biashara yake, ondoa lile giza lililokamata mtaji wake, ondoa lile giza linalozuia hatua ya kusonga mbele kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naachilia nguvu yako ianze kutembea, ukaguzi wa moto wako uanze kutembea, kila vifungo walivyofungiwa na zile laana za koo, kwa jina la Yesu aliye hai, nachukua upanga, ninakata kila mnyororo waliofungiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikwamo toka, ondoka, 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 ondoka. Wengine Bwana wamefungiwa na madhabahu za familia zao kwamba hawatasonga. Wewe ndio madhabahu yao. Tunavamia hizo madhabahu zilizowakamata kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu za koo, achia watoto wa Mungu na kuamuru kubomoka, na kuamuru kubomoka, na achilia moto wa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mawimbi ya mwisho, mawimbi ya mwisho yaondoke. E Mungu, sukuma kila cha uharibifu kilichosimama juu yao. Madhabahu zote za kale na zivunjike sasa kwa moto wa damu ya Yesu. Tulia kidogo, tulia kidogo.
Unitazame upya kwa damu ya Yesu. Naomba itakase mikono yangu, ondoa laana kwenye mikono yangu, ondoa vifungo kwenye mikono yangu kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ni nani anaona kwenye mikono yake kama kitu kinapita? Hebu sogea mbele kidogo. Kama uko nyuma unaona kuna kitu kwenye mikono yako. Adui, achia hii mikono haraka. Na achilia moto, toka, achia hii mikono kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono sio ya kwenu, na ikomoa kwenye vifungo vyote vya laana, na kata hiyo kamba kwenye hiyo mikono mlioshikilia mikono yake ili asifanye kazi. Leo napiga mshale na kata hiyo minyororo mliofunga mikono yake kwa damu ya Yesu. Aya, yes, uliyeshika hii mikono achia. Leo ni zamu yako kuachia. Leo ni zamu yako kuachia. Napiga hizo kamba, napiga hiyo minyororo, napiga hiyo kamba. Moto, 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 moto. Haya, jivue, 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 jivue kwenye mikono. Moto, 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 moto. Toka, toka, toka. Achia mikono, achia. Moto wa Yesu. Toka kabisa. Kemea kamba zilizofunga hiyo mikono. Kemea. Kemea kabisa hizo kamba. Kwa damu ya Yesu. Wewe uliyeshika mikono ya udada, leo ni zamu yako kuachia. Naachilia upanga wa moto. Moja, mbili. Naachilia moto kwenye hiyo mikono. Naachilia moto. Moto wa damu ya Yesu. Haya, ungua, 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 ungua mlioshikilia mikono. Na waunguza, na waunguza, na waunguza, na waunguza, na waunguza. Haya, jivue, jivue kwenye mikono yake. Jivue haraka. Moto, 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 moto. Jivue, achia mikono. Moto. Naachilia moto. Naachilia moto kwenye hiyo mikono. Naachilia moto. Naachilia moto. Jivue, achia mikono haraka. Hebu shika, kamata hiyo, nataka kukimbia. Kamata hiyo mikono. Haya, hiyo kamba iliyofunga mikono ninapiga kwa moto. Achia hiyo mikono haraka. Wewe sukuma maombi, mbona mnaomba kwa ulegevu? Sukuma moto kwenye hiyo mikono, vifungo walivyofunga mpaka vinyofoke, kamba walizokamata uchumi wake. Haya, uliyeshika mikono hiyo kijana, na kuamuru moja, toka haraka, toka, achia mikono yake mliofunga hii mikono. Elias, shika mikono, fungue wewe. Haya, wewe babu, achia mikono yake. Na mimina moto, na mimina moto kwenye hii mikono, na mimina moto, moto na Yesu. Shetani uliyefunga mikono ya binti miaka yote, mwaka huu ndio wa kuachia mikono yake. Kila alichokifanya mnafuatilia. Leo nina kata wa mnyororo na wa mzizi. Moja, jivue kwenye hii mikono, jivue kwenye hii mikono haraka, jivue, jivue kwenye hii mikono, jivue kwenye hii mikono, jivue, jivue, achia kazi zake. Moto na Yesu.
Moto wa damu ya Yesu.
Ila damu yake Yesu,
Nisubiri miguu. Miguu, shika miguu.
yake Yesu,
Uliyefunga miguu jivue leo, jivue. Uliyefunga miguu yake jivue. Na achilia moto kwenye hizo nyayo. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Mliofunga njia zake achia, mliokamata na kuchukua nyayo zake ili asipige hatua, na piga hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu.
ila damu yake
Sema Bwana Yesu. Nyosha mkono wako. Sema Bwana Yesu. Kuna mtu amekaa huko hana amani, lakini tulimwambia njoo, ndani mwake hana amani. Naomba yeko hauna amani ndani mwako, naomba uje haraka. Simama, simamia nyoka uliyefunga hatua za huyu binti na kumwondolea furaha ndani ya moyo wake. Mahali pako pameshaondolewa na kiti chako cha enzi ulichokuwa unajivunia.
ila damu yake
Shika mikono.
Yesu, ila damu yake
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, shughulika na miungu iliyokaa ndani mwako.
ila damu yake,
Haya, jivue mliokaa ndani,
ila damu yake
jivue haraka. Na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto.
ila damu yake, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, ila damu yake Bwana Yesu, ila damu yake mkombozi wetu Yesu, ila damu yake, damu yake, ila damu yake, damu yake, ila damu yake mkombozi.
Kwa mwanamke
Wewe mauti toka, toka ndani yake sasa. Tunakuamuru kwa moto.
sogeza huyu,
Haya, aga, aga ondoka, aga ondoka sasa, aga ondoka. Tunakupiga kwa moto sasa. Haya, achia, achia mwili wake, achia afya yake.
acha
Ewe roho ya magonjwa, toka ndani yake, toka ndani yake sasa. Ewe roho ya ukaufu, haya, toka, toka, jivue, jivue, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo.
safi sina ila Hebu nishikie mikono yake. Wewe uliyefunga mikono ya yule binti, na agiza moto wa Roho Mtakatifu ukuhukumu na mjivue ndani yake. Moja, mbili, moto ndani ya Yesu. Haya, jivue, jivue mliokaa ndani ya mwili huu. Jivue haraka. Na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto. Moto ndani ya Yesu. Jivue haraka. Nimeshakuona. Jivue, jivue haraka. Achilia maombi, achilia maombi. Kamata, iko nguvu kubwa sana huyo, msione kama yuko kawaida. Nguvu iliyoko ndani niliyoona ni kubwa. Chochote mlichokiweka ndani, jikusanye, ondoka. Makaburini mlikomkalisha, leo tunamtoa. Naomba kanisa, omba kwa ajili ya huyu binti. Iko nguvu iliyomshika. Omba, omba, sukuma maombi yote kanisa kwa ajili yake. Naiona roho ya moto wamemkalisha makaburini. Leo tunakudofua. Lazima muondoke. Lazima muondoke. Achilia moto, achilia moto. Hiyo miungu iungue kabisa. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba nisikilize. Mimi ni mchungaji. Usione nasikia mzigo ndani, watu wamefungwa kwenye uchumi, hawawezi kutoka, mitaji na waumiza. Nasikia kabisa. Natamani kuahirisha, sipendi kwamba nikae hapa. Natamani kuahirisha, lakini ndani kwangu nasikia kuna tokota. Ndani kwangu kuna tokota, watu wamefungwa, hawana raha na mitaji walio nayo imewabana, sio wanachotaka. Unajua wengine wana roho ya sugu. Inawezekana nilikuwa zamu yako leo, unafikiri unanikomesha mimi. Mimi ni mwanaji.